Hello, vipi mwanafamilia? Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakupa habari ambazo huzijui wewe. Kwa hivyo kazi yako ni kuhakikisha kwamba unanisikiliza wewe na unifuatilia, na pia unaweza kusubscribe kwenye YouTube ya kwetu ili tukio lolote likitokea unakuwa kwanza kulipokea kama lilivyo. Kwa hivyo leo hii nataka nikujuze kitu ambacho kuna kifahamu wewe. Unapozungumzia TV bora hapa nchini Kenya, huwezi kosa kuitaja Gikuyu TV. Hii ni TV ambayo inajulikana sana na inafuatiliwa na watu wengi sana, lakini mmiliki wake ambaye anajulikana kama Jeremiah Waweru, huyu pia ni bishop na kuna kanisa lake anajulikana kama Church of the Lord, ameweza kukamatwa na maafisa. Hii tukio liliweza kutokea usiku wa jana, na kama unavyoona hizo picha, huwa ni wakati anaposhikwa nini, na pale unavyoona hizo picha ni kama vile wanazungumza stuff like that. Kwa hiyo hatujui nini kilifanyika, lakini inasemekana kwamba huyu jamaa alikuwa amepitisha masaa ambayo inafaa kuwa kwenye mambo yake. Kwa hiyo aliweza kupitisha masaa, na kama unavyojua sheria zilitolewa kwamba ikifika saa 2 unatakiwa uwe nyumbani na familia yako, uwe nyumbani ukiwa unafanya mishe zako ukiwa nyumbani, lakini sio kazini wala sehemu yote ambayo unafanyaga issue zako. Kwa hiyo ameweza kukamatwa akiwa kanisani lake ambalo ni Church of the Lord akifanya ibada, na kama tunavyojua ni kwamba polisi nao ikifika masaa si watu wa kucheza. Kwa hiyo hawatambui una hela ngapi, una nini. Kazi yao ni kuhakikisha kwamba wanafuata sheria na pia sheria ambazo zilitolewa na Uhuru Muigai Kenyatta. Huyu ni president ambaye alisema kwamba ikifika masaa fulani unatakiwa uwe nyumbani au usitakiwe kuwa nje ya kazi ama nje ya tukio ambalo unalifanya wewe kila siku. Kwa hiyo hii ndio habari tuko nayo kwa sasa. Wewe zidi kutufuatilia sisi na pia uweze kusubscribe kwenye YouTube ya kwetu ikiwa ni KAKAJONLINE C, ili uweze kupata habari ambazo unastahili kuzipata wewe. Kwa hiyo wewe fanya kijanja, zidi kutupenda, zidi kutufuatilia sisi. Tutazidi kufuatilia hii story, na chochote kitokea tutakuja hapa tena tuweze kukujuza ili uweze kuwa na ufahamu ambao unafaa. Asante.